Tulisema waziwazi na tuko naendelea kusema waziwazi kwamba yule kiongozi ambaye alitumwa hapa anaitwa kwa jina la General Gasita. Hatumutaki hapa Uvira.
Ya Uvira, kwa waheshimiwa wote wa wazalendo, kila mtu na cheo chake na kila mtu na jukumu lake. Kwa wawakilishi wote wa mashirika za kiraia ambazo zinakuwa mahali hapa, kwa waalikwa wote ambao wamekubali kuacha kazi zao, kuacha kuketi nyumbani, lakini wamependelea kuwa mahali hapa, tunawaambia nyinyi wote karibu kwenu. Tunakaribisha kamanda wetu ambaye anakuwa pamoja nasi, Mheshimiwa kamanda wa sekta yetu, tunasema karibu baba.
Mheshimiwa Maire de la Ville, tunashukuru sana wakati unatupatia parole kwa kuleta point de vue yetu vis-à-vis ya situation tuko nayo Uvira ya ville morte. Sisi hatutakosa kuzungumza kuhusu situation hii ya leo. Il est vrai que wazalendo walichukua silaha sababu ya kupambanisha adui. Mission yetu kubwa ni kugomboa nchi hii. Hatutapenda sisi wakati tuko katika kazi ya kugomboa nchi, nyuma yetu tena tunakuja kuona tunapewa watu wengine ambao tayari waliuzisha nchi, waliacha wanauzisha. Uvira oye! Uvira oye! Munajua kama tusikilizane, munajua kama Uvira njo inabakia bouclier ya Kongo mzima. Une fois tutire attention, kama Uvira inatombe mikono ya M23, manake vile Kongo yote ina tunaiuzisha. Tunapaswa kutire attention, tunapaswa protéger Uvira kama vile jicho letu. Bukavu kuna viongozi waliacha wanauzisha Bukavu, na mpaka leo wengi miongoni mwao wako katika gereza huko Kinshasa. Lakini ajabu tuko naendelea kuona sisi wazalendo, watu ambao waliuzisha miji mikubwa Bukavu, Goma, nafasi zingine, leo wafike hapa kusema kwamba wanawapeleka Uvira waongoze jeshi Uvira, wacollaborer na wazalendo ndani ya shamba la vita. Ndio maana sisi wazalendo tulisema waziwazi na tuko naendelea kusema waziwazi kwamba yule kiongozi ambaye alitumwa hapa anaitwa kwa jina la General Gasita. Hatumutaki hapa Uvira. Wazalendo oye! Wazalendo oye! Sababu yetu kubwa iko hivi. Wakati wanaacha wanauzisha Bukavu, Gasita alikuwa général miongoni mwa bagénéraux ambao walifanya mitingi hapa Luvungi, na wakasema kwamba muachie M23 ipite. Leo Gasita alikuwa Kindu. Gasita alikuwa Kindu. Kindu hakupenda kuona mzalendo na macho. Ni mwai masiku mbili ilipita, anaua wazalendo Kindu. Presque vingtaine de wazalendo walikufa kule, wengine wakakiwa wablessés. Watu wa Kiwisi le 14 août hapa mwai 2025 apendi kuona wazalendo. Leo hii museme kwamba anakuja hapa Uvira, iko chargé des opérations. Sasa comment est-ce que atakwenda kucollaborer na wazalendo wenye yeye hataki? Vraiment ni regret sana kwetu, na ndio maana sisi tulibaki chini tukasema kwamba hatumutaki Gasita hapa. Tunaomba gouvernement central, tunasema tunaomba gouvernement central itutumie général mwingine mwenye.
S'il vous plaît, monsieur. Ah, angalia, il y a quelqu'un qui parle là, s'il vous plaît. Hein, dis monsieur. Kama napenda kwa il y a quelqu'un qui parle là, c'est tout. Hein, s'il vous plaît. Hein, heshima quand même. Ça va endelea mon général.
Tunaomba gouvernement central itutumie mtu mwingine atakuja kuassumer fonction ya commandant second observance hapa ku 33e région militaire, na mwenye tutacollaborer naye mzuri mu cadre ya maopération. Accent.
Moja, Monsieur le maire, mimi ni Fredi Mdeba, ninakuwa coordinateur provincial adjoint wa Nouvelle Société Civile Congolaise. Monsieur le maire, wakati bibi na bwana wako wanapigana mnyumba, eke nyoka inaingia mnyumba, maintenant entre les deux wenye wako wanapigana banapashwa bajicomporter namna gani kipindi nyoka imekwisha kuingia mnyumba? Je, bataendelea tena kupigana pour que baache nyoka wala bataacha kupigana pour que bapige nyoka? Na sisi kwetu leo nyoka Muvira tunailinganisha na General Gasita. Ndiyo maana tumesema ya kwamba kwa ule mtu yeyote mwenye nasema ya kwamba Gasita tunamkatala hapa kwa sababu ni Munyamulenge, ça c'est faux et archi faux. Tunakatala Gasita parce que aliangusha mingini ya mingi sana yenye iko stratégique en faisant le repli stratégique bila kupigana. Ndio maana tuko na oga ya kwamba Uvira tena isikuje kuanguka. Alifika Luvungi, Monsieur le maire, yeye na Andre Kotazo na Kambale wakasema ya kwamba msitafutie tena M23 mbali. M23 ni sisi wenyewe ambao munaona hapa. Je, munataka tuishi na M23 pour que mwingine iishe? Na waza ya kwamba population iko tayari kufanya hata mwezi wako wanashinda kunyumba pourvu que Bwana Gasita aondoke. Ya pili, monsieur le maire, tuliona mshangao depuis vita ya agression rwandaise inaanza, hatuyawahi kuona M23 inaandika barua kwa kusoutenir mtu mwenye iko mu régime ya Felix. Mais malheureusement jana tulikuwa surpris, monsieur le maire, na barua ilicirculer kwa réseaux sociaux kuonesha ya kwamba ke M23 banafustige na comportement ya watu wa Uvira parce que tumemkatala Gasita. Tunajiuliza qu'est-ce qui se cache derrière cette histoire? Pourquoi M23 wanaweza kujiacharner wanamsemea Gasita pendant que Gasita iko mu FARDC na ni régime wanasemaka régime ya Felix yenye iko kumabavu? Comment Felix atakuwa na régime ya kimabavu kisha commandant secteur yeye asemewe? Donc tuliona giza pale, monsieur le maire, na mwenye alisema également que kuko vita entre FARDC na wazalendo. Ça c'est faux et archi faux. Hakuna, ni bongo mtupu, ni question tu ya kudésorienter population ya Uvira.
Pour votre information, monsieur le maire, leo Tanganyika, province ya Tanganyika bako mu réunion à partir ya kesho nako wanaanza mgomo juu ya kukatala monsieur Gasita, njo revendication tu ya Uvira. Donc tunamaliza na kusema, monsieur le maire, population ya Uvira, tant que Gasita hayaondoka mu Uvira, hakuna kazi yenye itafanyikaka mu Uvira. Je dis je vous remercie.
Kwa organisation ya hiki kikao.
Tusikilize.
Kibalo Kisibandu, nitarépondre kwa uchache tu kwa question za maire de la ville. Alipose question ya kwanza ya kujua nani ndio responsable wa hii mouvement, bila kwenda de gauche à droite, ba responsable ya mouvement uisha toka kusikia intervention yao. Question ya pili, est-ce que iko rébellion contre chef de l'État, président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo? Haiko. Jibu ni kwamba haiko rébellion, na ni kukatala tu huyo Gasita parce que anaonekana kuwa ni mtu mwenye anashirikiana sana na bale barebelles benye wanatuletea magumu kumungini. Et donc aussi longtemps que iko maintenu hapa, problème iko sérieux, na ni lazima monsieur le maire de la ville autour ya conseil ya sécurité mwangalia gisi huyo Gasita ataondoka. Swali ingine uliuliza kama hii manifestation iko organisée, est-ce que haina préjudice ku population benye banairéclamer? Iko na préjudice parce que depuis que ilikuwa organisée mpaka leo batu abatoki kukula chakula inakuwa problème. Na wazia kama haiko njo souhait ya président de la République. Benye balivote président de la République, population, na population inalomba ule Gasita aondoke. Sasa ifo aondoke. Hiyo ni ushauri wa wazee wa mgini. Kuna swali ingine, mheshimiwa monsieur le maire, uliuliza est-ce que ni kuwa contre tribu fulani. Il n'est pas question ya kuwa contre na tribu fulani parce que si wote tunaishi hapa ni kwa amani, na wale ambao wanashakia kama biko contre hivyo tuko nabo manyumba bakutaye kuko mwali mpangai wangu na mimi namwacha kunyumba. Ni kusema il ne s'agit pas de cela. Hivyo tu huyo ndugu Gasita na daye tuliona ma réseaux sociaux balionesha kama inakuwa vin, tuko na shida kwa nyumba, tuko na kunywa vin Gasita. Manake hivi tunalewa hapa na bulevi itaendelea, monsieur le maire, surtout que watu wako na kunywa ile vin hawakuli, ni kusema watu wataangamia. Kulingana na discours ya mheshimiwa kiongozi wa serikali wa majeshi, alisema juu ya ile uyangu yangu wa kupiga masasi. Monsieur le maire de la ville na waheshimiwa wote wa population hapa, kama mtu aisha lewa, analewa vin Gasita na iko na bunduki, nini atafanya? Mimi wazia yenyewe ingekuwa mzuri, baondoe ile vin Gasita, watoto hawatapiga piga masasi, na ile masasi kweli ilitoka ni juu ya kupiganisha adui. Na sasa watoto wakibakia biko na bulevi ya Gasita, banarisquer kumaliza ile masasi mapema na adui hayafika. Dans ce cas, baondoe vin Gasita mwingine. Sasa na sisi tutaposer question, monsieur le maire. Tangu vin Gasita iliingia mwingine, nini ambayo mulishafanya nyinyi kama vile viongozi basi vile kama vile aussi ba militaire? Muliongea na hiérarchie yenu? Kama muliongea na hiérarchie yenu, ilibambia nini mbele ya hii vin Gasita?
Ingine kuhusu uamuzi juu ya kurejesha uwezekano wa kutafuta chakula parce que ni besoin. Na wazia monsieur le maire de la ville, wa vijana wetu wa société civile wako hapa na sie wazee wa mwingine tuko hapa, na mungiangalia kama ile question pia ijifunziwe vizuri, quelle que soit présence ya vin Gasita. Juu ya nini? Monsieur le maire, mbele baite hii vin ailete hapa, hamukutuitisha. Pourtant munajua mabaya ya ile vin depuis zamani, munajua kama inalewesha sana na inaua sana. Mbele ya kuileta hamkufanyisha kikao pale, mulikosea. Juu mungefanyisha kikao, tungewashauria musilete hii vin Gasita. Le fait que mulileta bila kutuuliza sie population, angalia sasa inalewesha batu mumungini. Mieux vaut tard que jamais. Sasa proposition yetu juu ya amani, muondoe vin Gasita hata leo, parce que babiana wanasema jusqu'à l'infini batu watalumia maire de la ville na njala huko bamoya, quel que soit leur âge batakufa mapema. Mutondelee vin Gasita accent.